Ubinadamu. Sifa hizi ni nani ambaye yuko nazo sifa hizi? Ili tutambue kwamba yupo ambaye alitajwa sifa hizo zikamuhusu na zinafanya nini hizo sifa hizo ndani ya Biblia kama hazimuhusu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwalimu,
Mwalimu,
naomba mwanzo nisomee Qur'an sura ya 5 aya yake 48. Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'an?
Suratul Maida
Ndio.
aya ngapi?
Naam.
Aya ngapi?
Aya 48.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na tumekuteremshia kitabu
Ndio.
kwa ajili ya kubainisha haki
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Kitabu hiki cha Qur'ani kinasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Endelea.
na kuvihukumu kama haya yaliyoharibiwa
Na pia Qur'ani inatoa hukumu kwamba ndani ya hiyo vitabu vilivyotangulia kuna mambo ambayo yaliharibiwa na kuna mambo ambayo yalisalimika.
au ndio yaliyosalimika.
Huo ni msingi wa Qur'ani, unatueleza kwamba kweli vitabu vilivyotangulia vipo, vilikuweko, lakini vitabu hivyo vilitiwa mikono na waandishi, baadhi ya maneno yakaharibiwa na baadhi ya maneno yakaongezwa, mengine yakasalimika. Huo ni msingi wa Qur'an. Je, hivyo vitabu ambavyo vilikuweko kabla ya Qur'ani ni gani kwa mujibu wa Qur'ani? Sura ya pili 121
121 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Naam.
Wale katika ahlul kitabu
Mungu anasema katika Qur'ani, wale katika ahlul kitab,
tuliowapa kitabu
wale waliopewa kitabu. Kitabu gani?
Torati,
Taurati moja, Injili, Zaburi.
Injili, Zaburi, wakakisoma
Watakaposoma hiyo Taurati na Zaburi na Injili
kama ipasavyo kukisoma,
kama ipasavyo kusomwa,
bila ya kupotoa tafsiri yake,
sharti wanapoisoma Taurati na Zaburi na Injili wasipotoe tafsiri yake, waisome kama ilivyoandikwa, kama Biblia yenyewe inavyosema kwamba usiongeze usipunguze. Qur'ani nayo nasema watakapoisoma kama ipasavyo kusoma bila ya kupotoa tafsiri yake. Endelea.
wala kutoa hili na kutia lile.
Wala kutoa hili na kutia lile. Hao watu wa Biblia
Hao huiamini hii Qur'ani
wataiamini hii Qur'ani na watasilimu.
wakasilimu.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aseme hivyo? Kwa sababu Taurati imetoka kwa Mungu yule yule aliyeleta Qur'ani. Zaburi imetoka kwa Mungu yule yule aliyeleta Qur'ani. Injili imetoka kwa Mungu yule yule aliyeleta Qur'ani. Kwa hiyo haiwezekani Mungu huyo mmoja awachanganye wanadamu. Sasa kwa nini Qur'ani inasema kwamba kuna mambo ndani ya vitabu vilivyotangulia kwamba yalipotolewa? Je, Qur'ani inasema kweli ama urongo? 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia
8:8 Yeremia inasemaje mwalimu?
inasema kwa wale wanaandika, mwasemaje sisi tuna akili
Ndio. Ehe. Yeremia anasema mwasemaje sisi tuna akili? Ehe.
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
Na Taurati ya Mungu tunayo pamoja nasi, lakini ehe, lakini tazama
lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi
ya nani? Kalamu yenye uongo. Hiyo ni Biblia. Kalamu yenye uongo ya waandishi. Ina nini hii kalamu?
imeifanya kuwa uongo.
Kumbe kuna waandishi waliandika maneno wakaifanya Taurati kuwa ni uongo, na hiyo ni Biblia yenyewe inathibitisha hayo. Kwa ikiwa ni kweli kuna mambo ambayo yaliharibiwa ndani ya kitabu hicho, lazima tuwe makini. Ndio Mungu akaleta Qur'ani, kitabu ambacho kimehifadhiwa na hakiwezi kuingiliwa na batili yoyote wala uongo wote ndani ya Qur'ani hakuna. Na hiyo ni mojawapo katika challenge ya ndugu zetu, wazingatie kwenye Qur'ani utakaposoma, hakuna neno ambalo liko la urongo hata moja ndani ya Qur'ani. Bwana Yesu anasemaje? Je, hawa waandishi ni kweli kuna matatizo ambayo Mathayo.
5:20 Mathayo inasema kama ilivyoandikwa, kwa kuwa
Ndio. Moja.
5:20 Mathayo, kwa kuwa si ninyi msemao.
Ndio. Angalia vizuri. 5:20 Mathayo.
5:20 Mathayo, maana nawaambia kwamba haki yenu
Maana nawaambia ya kwamba, maana ni kweli nawaambia, haki yenu
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu naye anatuonya dhidi ya waandishi na Mafarisayo. Kwa nini atuonye? Ina maana ni kweli waandishi kuna mambo ambayo waliandika ya urongo wakaweka ndani ya vitabu vya Mungu, lakini tunasadiki kwamba yako ndani yake ambayo ni ya kweli. Kwa Qur'ani ndio ambayo itatuguide, ituonyeshe lipi la kweli, lipi la urongo. Filimoni 1:19.
Filimoni 1:19
Ndio
inasema kama ilivyoandikwa, mimi Paulo
inasemaje baba? Paulo anasema mimi Paulo.
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Waandishi ambao waliharibu maneno ya Mungu ndio hao. Paulo anasema niliandika kwa mkono wangu mwenyewe, nami
mimi nitalipa.
mimi Paulo anasema atalipa, na atalipa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini alipe? Kwa sababu kuna maneno ambayo aliweka sio ya kweli. Sasa tuangalie, Qur'ani imetuambia kwamba
Filimoni 1:19.
kuna maneno ambayo yamesalimika ndani ya vitabu vilivyotangulia. Hayo maneno yaliyosalimika ndio tunaenda kuyatafuta. Je, yako yaliyobakia yaliyomtabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au hayapo? Mwalimu, naomba unisomee Qur'ani baba.
Mwalimu
13:43 Qur'ani, tuanzie pale.
13:43 Suratul Ra'd
Ndio. Suratul Ra'd inasemaje?
13 inasema, bala audhu billahi minash shaitani rajim, na radi inamsabihi Mwenyezi Mungu.
Naam. 13:43, aya ya mwisho kabisa mwalimu.
Samahani, samahani, wayaqulu alladhina kafaru,
Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala.
inasema na wanasema wale kufuru,
Wanasema watu waliokufuru, mtawasikia hapa sasa hivi wakimkanusha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema wanasema waliokufuru, wanasema nini?
na wanasema wale kufuru, wewe si mtume.
Wanasemaje? Wanasema kwamba wewe Muhammad sio mtume.
Sema
Anaambiwa sasa Muhammad aseme, anaambiwa sema, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi na baina yenu nyinyi
kuwa mimi ni mtume,
kwamba mimi Muhammad ni mtume kweli. Endelea.
na
Na pia
pia yule mwenye elimu ya kitabu,
shahidi wa pili ni yule mwenye elimu ya kitabu. Ni nani mwenye elimu ya kitabu? Endelea.
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Qur'ani inasema kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo.
atakuwa ameziona habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo ndani ya Taurati na Injili. Unaona, huyo ni shahidi wa pili. Kwa ina maana wasomi wa Taurati kama hawajamuona humo ndani ya Taurati, wasomi wa Injili kama hawajamuona Muhammad humo, ina maana wanasoma Injili iliyopotolewa, wanasoma Injili iliyotiwa mikono, Injili ambayo sio ya kweli. Lakini wakisoma yale yaliyosalimika watamuona Mtume Muhammad humo. Unaona? Sasa tunaanza kuingia kuangalia, je, ni yapi yaliyosalimika ndani ya vitabu vilivyotangulia. Lakini kabla, naomba mwalimu nisomee sura ya 7 aya yake 157 anzia pale.
Sura 757 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi, ambao wanamfuata mtume
Inasemaje baba? Ambao wanamfuata mtume
nabii Aliye ummi,
Nabii aliye ummi,
asiyejua kusoma wala kuandika,
asiyejua kusoma wala kuandika. Endelea.
Na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu,
Na juu ya hivi yani la ajabu ni kwamba huyu anayetajwa hakusoma, hana historia ya kwenda shuleni, lakini anafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Endelea.
Ambaye wanamuona imeandikwa kwao katika Taurati na Injili,
Ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili. Endelea.
Ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya,
Anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya,
na kuwahalalishia vizuri na kuwaharimishia vibaya,
na anawahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya. Sawa?
Na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao,
Anawaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao. Nini hiyo?
Yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
Yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri. Ndiyo, kulikuwa na mila na sheria ngumu sana zamani ambazo zilikuweko za kikafiri, na mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanazifuata. Unakuta mtu amekufa, mtu kama yule akiwa amekufa anachukuliwa, anawekwa hadharani, watu wanamzunguka pale, anazungukwa ikiwa maiti pale. Kisha na mambo mengi ambayo hufanyika katika mambo ambayo ni ya kikafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja akaondoa sheria ngumu kama hizo. Endelea mwalimu.
Endelea kusema hivi. Basi wale waliomwamini yeye na kumheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye,
Ndio. Ndio. Na kuifuata nuru na kumsaidia na kuifuata nuru aliyoteremshwa naye,
yani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
yani hii Qur'ani, Hao ndio wenye kufaulu. Endelea mwalimu.
Endelea kusema.
Inasemaje?
Sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, enyi watu, Anaambiwa waambie watu, sio awaambie Waarabu au waambie Waislamu.
enyi watu, enyi watu, enyi watu.
Awaambie watu. Awaambie nini watu?
Hakika, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
hakika hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu ninyi nyote,
kwenu nyinyi nyote.
Mungu, Ambaye ana ufalme wa mbingu na ardhi,
Mungu yupi huyo? Ana ufalme wa mbingu na ardhi,
hapana aabudiwaye kwa haki ila yeye,
hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye.
Yeye ndiye auishaye na ndiye afishaye.
Unaona, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu huyo amefanya kazi hiyo ya kuweza kuumba mbingu na nchi, ndiye ambaye amemtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni amri, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze kwamba yeye ni mtume wa Allah. Je, vitabu vilivyotangulia, yale yaliyosalia, yaliyosalimika, yanasemaje katika vitabu hivyo? Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana pale, Yohana 7:16.
Mwalimu, Yohana ngapi? Yohana 7:16.
Naam.
Inasema mwalimu, Kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billahi.
Ndio. Naam.
Inasema hivi. Basi Yesu akajibu akasema, Mafunzo yangu 7:16.
Ndio. 7:16.
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu 16:7.
16:7 mwalimu. Samahani. Naam.
Nimefika mwalimu.
Ndio.
Inasema kwa wale andika.
Naam.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Yesu anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Yafaa nyinyi mimi niondoke.
Yafaa nyinyi mimi niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi Yesu nisipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Huyo msaidizi wangu hatakuja kwenu. Subiri kidogo mwalimu, naomba hapo kuna hoja niweze kuiweka, kwa sababu mara nyingi nikisoma andiko hilo, ndugu zetu katika Wanadamu walio wa Kristo huwa wanasema kwamba msaidizi alikuwa anakusudiwa ni Roho Mtakatifu, hali ya kuwa Yesu anasema yafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka, sharti asipoondoka msaidizi hatokuja. Na tukiangalia Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla ya kuja Yesu, bali yeye mwenyewe Yesu alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huyu ambaye anatabiriwa hapa, ina maana ilikuwa mpaka Yesu aondoke ndio yeye msaidizi aje. Endelea mwalimu.
Endelea kusema nini?
Naam.
Bali mimi nikienda zangu
Bali mimi nikienda zangu
nitampeleka kwenu,
ndio itakuwa sababu ya yeye kuja kwenu.
naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
Naye akishakuja nani? Mwanzo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu.
Mambo matatu haya. Msaidizi wa Yesu akija atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, awaambie hili ukifanya ni dhambi. Kisha na haki awaambie kwamba hii ndiyo haki, na atahukumu kwa haki, alafu atakuwa kwa habari ya haki na hukumu. Endelea.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawamwamini Yesu. Yesu alikuja akazungumzia dhambi, lakini mpaka leo wako watu ambao wanafanya madhambi na hawataki kuamini kwamba yale yaliyosema na Yesu ni dhambi, hawataki kuamini, wakayaacha. Endelea.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi nenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi Yesu nenda zangu kwa Baba, wala hamtoniona tena.
wala hamnioni tena.
Endelea baba.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amehukumiwa.
amekwisha kuhukumiwa.
Endelea.
Inaendelea ikisema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia,
Naam. Yesu kisha anasema hata bado ningali nina mengi ya kuambia, lakini
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Endelea.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli
Lakini yeye nani huyo? Huyo Roho wa kweli, sio Roho Mtakatifu, Roho wa kweli.
atawaongoza,
Endelea.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Atawaongoza, awatie kwenye kweli yote, kwa maana hii
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
sifa nyingine ya kwanza ambayo atakuwa nayo huyu Roho wa kweli, hatonena kwa shauri lake mwenyewe, hatozungumza anayoyataka,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
lakini yote atakayoyasikia kutoka kwa Mungu ndio atakayoyazungumza. Endelea.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Na mambo yajayo atawapa habari yake. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na bado kuna maandiko mengi ya kusapoti maneno hayo ambayo Bwana Yesu anayazungumza. Andiko la kwanza hilo chukua. Andiko la pili, naomba mwalimu nifungulie kitabu cha Isaya 13:21 au ni vice versa.
Isaya
Isaya, Ufunuo juu ya Arabuni
kama
23
23
21:13.
21:13. Ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio Ufunuo juu ya Arabuni. Subiri kidogo mwalimu. Ufunuo maana yake ni nini? Usifunge hapo, nenda Ufunuo moja moja. Nini maana ya ufunuo?
Ufunuo 1:1 inasema nini?
Inasemaje?
1:1.
Ndio.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo Kwa hivyo ufunuo kumbe ni maneno ya Mungu anayopewa ni nabii.
aliyopewa na Mungu.
Yesu Kristo anafunuliwa, anapewa ufunuo, revelation ambayo inatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa kuna ufunuo ambao anapewa mtu aliyoko Arabuni. Soma kitabu cha Isaya sasa.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala,
Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
enyi misafara ya Wadedani.
Enyi misafara ya Wadedani. Wadedani, Biblia imesema Dedan, lakini Dedan ni mtoto wa Nabii Ismail ambaye alikuwa anajulikana jina lake kama Adnan.
Akaitwa Dedan. Nabii Ismaili mtoto wake huyo alikuwa ndiye anaishi Makka. Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala enyi misafara ya Wadedani. Sasa misafara ya Wadedani ni kina nani? Na hawa ambao wanakusudia katika hilo andiko ni kina nani kama si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Endelea.
Inaendelea kusema, waleteni wenye kiu maji,
Ndio. Waleteni wenye kiu maji,
enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Tema pia ni mmoja katika watoto wa Nabii Ismaili ambaye aliishi Madina, ilikuwa inaitwa Yathribu muda huo, ambaye sasa mpaka sasa jina lake inajulikana kama ni Bani Tamim, akaitwa Tema. Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema, nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao.
Sasa watu wa Tema wanaambiwa waende kuwalaki wenye kukimbia na chakula chao. Wanakimbizwa na nini hawa? Twende.
Kwa maana wanakimbia mbele ya panga,
Kwa maana wanakimbia mbele ya panga,
upanga uliofutwa na upinde uliopindwa,
upanga uliofutwa na upinde uliopindwa, na
mbele ya ukali wa vita.
mbele ya ukali wa vita. Hii ni historia kamili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata tarehe ambayo wanatumia Waislamu ambayo inaitwa Hijiria, hiyo neno Hijiria ni kugura kwa Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Wakati anatoka Maka anafukuzwa ni jamaa zake, kwa sababu mara nyingi nabii hakubaliki katika jamaa zake. Akakimbia kenda zake Madina, watu wa Madina wakampokea, wanaitwa Ansar. Ndio kisa kinazungumziwa, ufunuo huo unazungumzwa ndani ya Biblia, lakini Wakristo maskini hawayajui hayo. Mambo ya kusikitisha sana. Na hiyo ni historia kamili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama una Google, wewe ingia kwa Google, andika historia ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, utapata ndio hicho kisa kinazungumziwa ndani ya Biblia, kitabu cha Isaya 21:13. Sasa muifute hiyo, muifute. Na kama hamwezi kuifuta, mjue kwamba sasa huo ndio ujumbe wenyewe. Mwalimu,
Mwalimu,
Biblia imetuambia huyo msaidizi akija hatonena kwa maneno yake mwenyewe, bali yenye kuyasikia ndiyo atakayo yanena. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sifa yake ni gani katika Qur'an? 53:3 Qur'an, Suratul Najm.
inasema maneno a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Naam, in huwa illa. Sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatamki kwa matamshi yake mwenyewe. Soma mwalimu.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Naam. Ndio. Wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya anayosema,
Yesu naye anasema huyo msaidizi wangu hatonena kwa anayotaka mwenyewe, kwa kinywa chake mwenyewe, bali atakayoyasikia ndiyo atakayoyanena. Qur'ani nayo inasema huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hatemki kwa matamanio yake mwenyewe. Endelea.
hayakuwa haya anayosema ila ni wahyi,
Ila ni ufunuo kutoka kwa Mungu.
ufunuo uliofunuliwa kwake.
Unaona, hiyo ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba mwalimu nisomee kitabu cha Isaya 29:12.
29:12 kwa wale walioandika. Inasema hivi, kisha
No? 11. Anzia 11.
11, na maneno yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Na maneno haya yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri. Chuo, subiri kidogo mwalimu.
ambacho
Najua maandiko yanahitaji kufafanuliwa, tukiyasoma tukipita hawa jamaa watapelekwa Shakahola, maana wakiweza kutolewa maandiko kama hayo huwa hawafafanuliwi. Anaambiwa asome andiko, kisha baada ya kulisoma andiko yeye moja kwa moja pale anaambiwa funga, tuanze kufanyaje? Tumpambie Bwana pambio moja, wanamwimbia Bwana. Sasa ujue tayari pale ile elimu haipo. Anza vizuri andiko mwalimu.
inasema hivi, na maono yote
Ndio. 11 Mwanza vizuri.
11. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri. Ukisikia chuo inakusudiwa kitabu. Kwa kuna kitabu ambacho kimetiwa muhuri. Endelea.
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Ambacho kitabu hicho hupewa mtu ambaye anajua kusoma, mtu msomi. Endelea.
wakisema, tafadhali ukisoma hiki.
Tena anaambiwa tafadhali ukisome hiki.
Akasema, siwezi,
Anasema nini? Anasema siwezi.
kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Kwa nini? Kwa sababu kimetiwa muhuri. Ule wa kwanza aliyopewa akasema siwezi, kina muhuri hiki cha mwenyewe hiki. Endelea.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Kisha chuo hicho apewa mtu asiyekuwa na maarifa, yaani mtu asiyejua kusoma.
akaambiwa
Na nimesoma katika Qur'an kwamba sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajulikana kwamba ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi anafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Kitabu hicho ndani ya Biblia anapewa mtu aliye na elimu, anasema hiki siwezi, mcha mwenyewe, kimetiwa muhuri hiki. Kisha akapewa mtu asiyejua kusoma, akasemaje? Akaambiwa nini?
kisome hicho tafadhali.
Akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Akasema, sina maarifa mimi.
Akasema nini? Akasema sijui kusoma nini. Huyo ni nani katika manabii ambao walipewa kitabu akasema sijui kusoma kama si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Kuthibitisha hayo, msomee Suratul Alaq.
Ala.
Suratul Alaq
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
ni 90 na ngapi mwalimu hiyo?
Ni naam.
96 anzia 1.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Twende baba.
Soma,
Anaambiwa soma.
soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Nani huyo? Anaambiwa hayo maneno ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma mpaka aya ya 5 mwalimu.
Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Soma, soma na Mola wako ni karimu sana,
Soma. Na ujue Mola wako ni karimu sana.
ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi
Ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi
kwa wasita msaada wa kalamu
kwa wasita msaada wa kalamu.
zilizoandika vitabu, watu wakapata elimu.
Watu wakapata elimu.
Amemfundisha mwanadamu
Chungu nzima ya mambo.
chungu ya mambo aliyokuwa hayajui.
Ndio.
Sivyo hivi we mwanadamu, kwa hakika.
Ndio. Mwalimu, nenda mchuzi wake.
Naam, inasema maneno
Sherehe yake inasemaje?
sharhi inasema hivi: tumetangulia kusema katika sura ya Adh-Dhuha maelezo ya aya 8.
Ndio. Ndio.
Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu,
Naam. Ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake wamepotea. Kisha naye
naye hajui namna ya kuwaongoa.
akawa hajui atawaongoza vipi, bado hajapewa kitabu muda huo. Sasa anajiuliza, niwaambie nini hawa watu, maana wamepotea. Endelea.
Mwisho akahamia
Mwisho kawaje? Akahamia majabalini.
majabalini.
Sio majabalani. Twende mwalimu.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri
Akahamia majabalini karibu na Maka, akawa anaabudu na kufikiri. Anafikiri nini?
na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Anamwomba Mwenyezi Mungu nini? Amwonyeshe njia iliyokuwa ya sawa ambayo atawaongozea hawa watu.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali la Hirai
Alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu na Maka,
karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad,
akasemaje? Malaika akamtokea katika Jabal Hirai akamwita, e Muhammadi, mimi ni Gabriel
mimi ni Jibrili na wewe ni Kwa viumbe.
Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Kisha akamwambia, soma.
Akamwambia nini? Akamwambia soma.
Mtume akajibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Akasema nini? Akasema mimi sijui kusoma, kama vile katika kitabu cha Isaya, kama vile katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya anasema kuna kitabu kilichotiwa muhuri ambacho kitabu hicho hupewa mtu aliyekuwa na maarifa, na atapewa kitabu kile akakisoma, akaamua asome, akasema hiki siweze kukisoma maana ni cha mwenyewe kimetiwa muhuri. Kisha akapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akasema mimi sijui kusoma. Ni nani kama si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Tatizo mnaisoma Biblia kinyume nyume, kisha kahola shakahola, hamwezi kumuona Mtume Muhammad humo. Lakini mkiisoma kama ipasavyo kusoma, mtamuona alivyojaa ndani ya Biblia. Malizia mwalimu.
Inaendelea kusema nini?
Naam.
Jibril akamshika mtume akamminya kwa nguvu,
Hey. Jibril akamshika mtume akamminya kwa nguvu
hata mtume akaona taabu.
mpaka mtume akaona tabu.
Kisha akamwacha akamwambia tena, soma.
Kisha akamwambia tena nini? Akamwambia soma.
Mtume akajibu vile vile,
Akajibu tena, mimi sijui kusoma jameni.
naye akamfanyia tena kama mara ya kwanza,
Hey! Akamfanyia tena kama mara kwanza, alifinywa mbavu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
hata mara ya tatu ndipo alipomsomea aya hizi tangu aya za kwanza mpaka tano.
Hey! Kisha akasomewa sasa aya 5, akazisoma kawa anafatafata nyuma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa yake anaambiwa sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea na wala hutosahau. Alikuwa kazi yake ni kukramu, kikisoma tu moja kwa moja inaambata kwenye moyo na kwenye akili na hasahau tena. Maneno hayo yametabiriwa na Nabii Isaya. Ninyi mnaosoma Biblia hamyaoni maneno hayo? 28:9 mwalimu Isaya hiyo hiyo 28:9.
28:9. Atamfundisha nani maarifa?
Asema atamfundisha nani maarifa?
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfundisha nani habari hii?
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Je, ni wale walioachishwa maziwa, Swali ni katika manabii ni nani ambaye hakuweza kunyonya maziwa ya mamake mpaka akamaliza?
walioondolewa matitini?
Historia hiyo kama inazungumzwa ndani ya Biblia, watutolee ni nani aliyeachishwa matiti ya mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake alipozaliwa akapewa mama anaitwa Halima Saadia na Thuwaibatul Aslamia. Ni kina mama wa Kiarabu ambao kazi yao walikuwa ni walezi, wanalea watoto. Anakimnyonyesha mtoto maziwa yanatoka. Alinyonya maziwa ya mamake kwa muda mchache, kisha akaapiwa, subhanallah, kisha akaachiwa wale mama wengine waweze kumnyonyesha. Biblia inasema atamfundisha nani maarifa? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Endelea.
Inaendelea kusema, kwa maana ni amri juu ya amri,
Hey, kwa maana hayo maarifa ni amri juu ya amri,
amri juu ya amri,
amri juu ya amri. Na ndio Qur'ani hiyo, ni amri juu ya amri, amri juu ya amri. Ehe.
kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, Maka kidogo na Madina kidogo. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Suratul Bani Israil aya 85 kama sikosei, anzia hapo. Wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal. Biblia inasema kuna watu ambao watafundishwa maarifa, sifa yao walitolewa matitini ya mama yao, hawakumaliza kunyonya. Sual kwa wino mwekundu, tena kwa capital letter, ni yupi ndani ya Biblia Aliachishwa matiti, na huyo ni nabii alipewa kitabu, kama si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena maneno hayo yalikuja huku kidogo huku kidogo. Soma mwalimu.
17:82.
82, anzia hapo mwalimu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Na tunateremsha katika Qur'ani haya mafundisho yake
Na tumeteremsha katika Qur'ani haya mafundisho yake
ambayo ni ponyo, poza la nyonyo.
ambayo ni ponyo. Anzia hapo juu mwalimu, wa bihaqi anzalnahu wa bihaqi nazal
Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil.
wa qul jaa al-haqq, anzia hapo. Naam, naam, sema ukweli umefika
Nasema ukweli umefika na uongo umetoweka, umekwisha ondoka.
na uongo umetoweka, umekwisha ondoka.
Uongo mwisho, uongo mwisho huwa ndio wenye kutoweka kuondoka.
Endelea. Endelea baba.
Na tunateremsha katika Qur'ani haya mafundisho yake
Na Mungu anasema tuteremsha katika Qur'ani mafundisho haya
ambayo ni ponyo, poza la nyonyo na rehema kwa wanaoamini, wala hayawazidishi mafundisho haya madhalimu ila hasara tu.
Naam, ndio, naam, Ndio. Hiyo ni ngapi mwalimu? 80 na ngapi?
82.
82. Nenda 85.
85 inasema na wanakuuliza habari ya roho, wayasalunaka anir ruh
La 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 la.
ama bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran.
Ndio hiyo
105
105, samahani.
Inasema nini?
Naam.
Na kwa ajili ya kuleta haki
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani,
ndio tumeteremsha Qur'ani,
na kwa haki imeteremka,
na kwa haki Qur'ani imeteremka.
na hatukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Hatukukuleta wewe Muhammad ila tumekuleta kwa sababu ulete, utoe habari njema hapa ulimwenguni.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali
Na Qur'ani na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali
kwa kuiteremsha kidogo kidogo,
kwa kuiteremsha kidogo huku kidogo huku kidogo, ili
ili awasomee watu kwa kituo.
kwa kituo. Unaona, kwa Qur'ani imeteremka Maka kidogo na Madina kidogo. Tayari Nabii Isaya ametuambia kuna nabii ambaye aliachishwa maziwa. Huyo nabii akija atakuja na kitabu hicho kitateremshwa huku kidogo na huku kidogo, sio chengine, ni Qur'an. Wakristo mnasoma Biblia ipi nyinyi kama hamjamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Biblia gani mnayosoma? Hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Mwalimu, naomba unisomee katika kitabu cha Wagalatia
Mwalimu, Wagalatia
4:21.
4:21 kwa wale wanaandika, inasema hivi maneno: niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Inasemaje? Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
je, hamsikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Imeandikwa kuwa nini? Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
mmoja wa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Nini maana kuzaliwa kwa mwili? Ibrahimu kamwingilia Hajiri, wakapata mtoto. Endelea.
lakini yule
Lakini yule wa muungwana
mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Malaika walikuja akamwambia kwamba wewe utapata mtoto. Kwa hivyo ni neno kama neno lilivyomjia Mariamu kumzaa Yesu, ndio kupatikana kwa Isaka. Lakini kwa Ismaili Ibrahimu kamwingilia mkewe. Endelea mwalimu.
Inaendelea kisema mambo haya husemwa kwa mfano,
Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana
kwa maana hawa ndio kama maagano wawili
hawa Ismaili na Isaka ndio kama maagano, ndio maagano mawili.
Ya Mungu. Ukitaka kujua maagano ya Mungu ni haya mawili, Ismaili na Isaka. Endelea.
Mmoja kutoka mlima Sinai,
Moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, Ambalo ni Hajiri.
lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Umelingana?
Umelingana na Yerusalemu wa sasa.
Swali ni Wakristo, maagano mawili ya Mungu, la kwanza ni la mlima Sinai, la pili la Arabuni. Mbona lilipokuja agano la Mungu la Arabuni mlilikataa? Hilo ni swali linataka kujibiwa. Kwa nini lilipokuja la Arabuni mlilikataa? Yesu anasemaje kuhusu agano la Arabuni? 21:42 Mathayo.
21:42 Mathayo.
Inasemaje?
21:42 Mathayo kwa wale walioandika.
42 Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, Hamkupata kusoma katika maandiko?
Akasemaje? Hivi nyinyi Wakristo hamkupata kusoma katika maandiko?
Jiwe walilolikataa waashi,
Jiwe walilolikataa waashi,
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Neno hili limetoka kwa Bwana.
Neno hili kuhusu jiwe linatoka kwa Mungu mwenyewe.
Nalo ni ajabu Machoni petu.
Wapi? Na hilo neno ni ajabu machoni petu. Endelea.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia enyi Wakristo wa Israeli,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
Utukufu na ufalme wa Mungu ambao ni unabii utaondolewa kwenu. Ukiondolewa unapelekwa wapi?
Nao watapewa taifa lingine,
Watapewa taifa lingine
lenye kuzaa matunda yake.
Hilo taifa ni gani? Na utukufu wa Mungu ndani ya Israeli ushaondolewa. Kama agano la pili sio la Waarabu, na walipokuja agano la Waarabu mkalikataa Wakristo, mtaenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Naomba nimalizie andiko moja niweze kuitisha swali, au nibakie hapo kwa sababu muda umesonga, maandiko ni mengi, ama sivyo sana? Hayo maandiko ambayo nimeyatoa yanahitaji kujadiliwa vizuri sana. Karibuni katika meza ya maswali. Mwenye maswali akaribishwa tu hapo, viti viko hapo, keti uulize swali.